Kuna mtu ambaye haujafurahi mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu unayemtegemea kufurahisha anahuzunika. Kuna mtu ambaye hujafurahi mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu ulitegemea ukipata mshahara ndio utakufurahisha. Lakini kuna mwingine ambaye haujafurahi toka mwaka umeanza. Kwa nini? Kwa sababu ulisema utafurahi mpaka siku ukiolewa. Siku zinaenda na bado haujaolewa. Kuna mwingine ulisema nitafurahi mpaka siku nikiongeza cheo. Kwa hiyo kila siku ukiamka asubuhi, cha kwanza tu, Mungu naona furaha, mbona fulani anasema umemkumbuka, mbona fulani anasema umempa gari, mbona fulani, wewe hauna furaha. Naomba nikukumbushe kitu kwenye Biblia. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 inasema furahi siku zote. Lakini tukitoka hapo Biblia inatuambia kusoma kwenye Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, inasema furahini katika Bwana. Ndivyo inavyotuambia, furahini katika Bwana. Haijasema furahi katika simu ulionayo, furahi katika gari ulilonalo, au furahi katika mchumba uliye naye, au furahi katika ndoa ulionayo. Hapana, imesema furahini katika Bwana. Furaha ya kweli inatoka kwa Bwana. Furaha ya kweli inatoka kwa Mungu kabisa. Nataka nikwambie kitu. Kuna watu ambao wanasemaga sasa pesa unasema hivyo kwa sababu inawezekana kuna vitu ambavyo umemwomba Mungu, Mungu amekupa. Nasema hivi, hata kama Mungu amekupa kila ulichokuwa unaomba, kama hauna Mungu ndani yako umemwacha, utafeel empty tu. Hauto feel kama hivyo unavyokuwa unafikiria. Na watu wengi, ndio maana nasema watu wengi sana wanasema kwamba ni rahisi sana mtu kufurahi katika Bwana kama Bwana akimpa kile anachokihitaji. Biblia inasema kusoma kwenye Marko 8 anzia mstari wa 36, itakufaidia nini kupata ulimwengu wote alafu kukosa uzima wa milele? Na wengi tunafikiri uzima wa milele ni kwamba unaanzia huko kwenda mbinguni. Hapana, hapa hapa tu duniani. Itakufaidia nini kupata vitu vyote alafu huna amani, huna furaha? Inakufaidia nini? Hakuna faida. Leo nataka nikukumbushe binti, furaha yako umeweka wapi? Furaha yako unampaga nani? Furaha yako unategemea wapi? Furaha yako ipo kwenye kitu gani? Wewe kama binti, kwa sababu unashindwa kufurahi kwa sababu furaha yako umeweka kwenye vitu. Kwa sababu furaha yako umeweka kwenye vitu. Kwa hiyo ikitokea labda umenunua simu kama labda ni iPhone 16 ikatoka iPhone 17, huna hela, huna furaha. Ikatokea kazini kuna mtu ambaye unamfahamu, wewe ni mfanyakazi bora kumshinda yeye, lakini yeye ameongeza cheo, wewe huna furaha kwa sababu unaona kabisa kwamba mpaka niwe na furaha ni mpaka niwe na hiki cheo. Si kweli kabisa, si kweli, na haitakiwi kuwa hivyo. Furaha yetu sisi inatakiwa iwe attached na Mungu, yaani sio mahusiano, sio nani, sio nani. Na leo nitakupa sababu ya kwanza kwa nini unatakiwa ufurahi katika Kristo. Cha kwanza kabisa, kwa sababu Kristo huwa habadiliki. Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 8 inatuambia Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Vitu huwa vinabadilika. Ndio maana nimetolea mfano wa simu. Simu sasa hivi tuko kwenye iPhone 17, lakini kesho na kesho kutwa itatolewa 18. Kwa kama furaha yako ilikuwa kwenye 17 ikatoka 18, automatically kama hauna hela utakosa furaha, kwa sababu furaha yako ipo kwenye kumiliki simu nzuri. Kama umeweka furaha yako pengine kwa mchumba wako, asipofurahi huyo mchumba wako, asipofurahi huyo boyfriend wako, pengine anasumbuliwa kazini kwake, hana furaha, kwa hiyo na wewe huna furaha kabisa, hauwezi kufurahia maisha yako. Haya, furaha umeweka kwenye nyumba yako, ikatokea labda nyumba yako itasema kwamba hii nyumba ulipojenga hapa sio mpaka mzuri, kwa hiyo hii nyumba inabidi ichukuliwe labda mfano ichukuliwe labda na viongozi, alafu wewe utapewa pesa. Kwa hiyo kama furaha yako iko kwenye nyumba, si amani yako itakuwa haipo tena? Haitakiwi kuwa hivyo. Vitu anavyotupa Mungu ni baraka ambazo anataka tuzifurahie, tu enjoy, lakini sio kwamba iwe chanzo cha furaha za kwetu. Kwa kitu point ya kwanza nimesema furaha yako iwekeze kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hanaga tabia ya kubadilika, ila vitu vina tabia ya kubadilika. Watu huwa wanabadilika. Leo hii naomba nikuulize wewe binti ambaye uko hapa, ambaye pengine ushawahi kubahatika kuwa kwenye mahusiano, mtu ambaye uko naye leo kwenye mahusiano ndio huyo huyo ambaye ulikuwa naye huko nyuma? Wengi wetu sio watu ambao tulikuwa nao, lakini ni watu ambao walionyesha kwamba wanatupa furaha kwa muda huo, ni watu ambao walionyesha kwamba wanaweza wakatufurahisha, wanaweza wakatusaidia, wanaweza wakatupeleka sehemu, lakini leo hatupo nao. Kwa nini? Kwa sababu binadamu huwa wana tabia ya kubadilika. Lakini Yesu toka tumeanza naye, kuna siku ambayo amebadilika, kuna siku ambayo amewahi kutuacha? Hajawahi. Sisi ndio ambao tunamwacha, hajawahi. Mimi toka nimekuwa mpaka nimefika hapa, mimi ndo nilimwacha Bwana. Huwa ninawaambia watu, nilipofika chuo mimi nilimwacha Bwana, lakini Mungu hakuwahi kuniacha hata hatua moja. Toka nimezaliwa mpaka nimefika, hakuwahi kuniacha hatua moja, ila mimi ndo nilikuwa namwacha yeye. Kwa hata kama kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya ni kwa sababu mimi nilikuwa namwacha yeye, lakini yeye hajawahi kuniacha mimi. Kwa kama binti, usiwekeze furaha yako kwenye vile vitu anavyokupa Mungu, wekeza kwenye furaha yako kwa Kristo Yesu. Unanielewa? Wekeza furaha yako kwa nani? Kwa Kristo Yesu. Yaani kwamba Yesu ndio awe source, awe chanzo cha furaha ya kwako. Kwamba unataka kufurahi, hakikisha kwamba uko na Yesu. Na vitu ambavyo vitakuongezea furaha ukiwa na Yesu. Hapo hapo pointi hiyo moja nitakupa maelezo mengine. Ni kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Kama unataka kuwa na furaha ya kudumu, nimesema kwamba jikabidhi kwa Yesu. Wengi Wengi unaweza kujikabidhi kwa Yesu, lakini kwenye kujikabidhi kwa Yesu sasa unakuta umejikabidhi, unamfuata kwenye mambo machache machache, mengine huwezi kumfuata. Kwa hiyo hata ukiwa na Yesu pia unaweza usifurahie, unajua kwa nini? Kwa sababu ndio una Yesu, lakini unamlimit. Lakini kama unataka furaha ya kweli kwamba umekuwa na Yesu, kitu cha kwanza, make sure mahusiano yako na Mungu sio mahusiano yako na miungu. Nikimaanisha nini? Mungu asiwe ni option, yani kwamba wewe na Mungu msitafutane mpaka pale mtakapokuwa umeshindwa. Wewe na Mungu mtafutane kila siku, kila wakati, na usimfanye Mungu kuwa kama kivuli, ila mfanye Mungu kuwa kama mtu ambaye unazungumza naye kila wakati. Hata ukiwa unafanya kitu unajiuliza kabisa, Baba hapa ananiona hivi, hiki kitu ninachofanya ni kizuri, sio kizuri? Hivi kitu ninachokifanya kinampendeza, hakimpendezi? Kwa kufanya hivyo furaha yako itakuwa ya kudumu. Lakini kama mahusiano yako na Mungu kwamba okay, sasa hivi labda nataka niingie kwenye social media, ngoja niangalie hivi vitu havimpendezi Mungu, tutakutana baadaye. Wewe lazima usiwe na furaha, kwa sababu vitu ambavyo tunaviconsume mara nyingi sana vina mchango wa kutuongoza au kutudestroy kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba ukitaka kuwa na furaha ya kudumu, kuwa na Yesu, sio tu kuwa na Yesu, lakini tengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Yesu. Unaelewa? Tengeneza mahusiano mazuri na Yesu unapoamka, unapokula, unapotembea, unapofanya nini, yani Yesu awe ni kila kitu kwenye maisha yako, sio kitu, awe kila kitu. Unanielewa? Sio kitu, awe kila kitu, yani chochote unachokifanya awe ni yeye. Lakini hapo hapo kwenye kuwa na Yesu, kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuwa na furaha ya kudumu ni kwa kushika amri zake. Anasema mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 14, anasema hivi kwamba mkinipenda, anasema nyinyi mnakuwa rafiki zangu mkitenda yale nifanye nini? Niwaamuruyo. Ndivyo anavyosema kwamba kama tukitenda yale ambayo anatuamuru tunakuwa rafiki. Hivi unaelewa rafiki? Unamuelewa mtu ambaye ni rafiki yako? Rafiki yako ni mtu ambaye anakujua in and out. Ndio maana Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 27 mstari wa 17 inasema chuma unoa chuma, kadhalika ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa ukitaka kuwa na Yesu, kusema mahusiano mazuri na Yesu ni muhimu, lakini kitu cha pili kwamba Yesu awe ni kila kitu kwako, yaani kwamba wewe uwe una reflect uso wa Yesu, Yesu ana reflect uso wa kwako. Kwa kufanya hivyo utakuwa na furaha ya kudumu, kwa kushika amri zake vile anavyokuwa anazitaka. Ndio maana anasema ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndivyo anavyosema. Kwa kama tukizishika amri zake naye atatupenda, na tutakapokaa katika pendo lake, kwa nini tusiwe na furaha? Kwa nini tusiishi kwa amani? Kwa nini tusiishi kwa furaha ambayo tunaitaka? Kwa sababu most of the time ni kwamba tunaweza tukawa tuna mahusiano na Mungu, lakini kwa sababu ya vitu fulani, na ndio iko hivyo kwa watu wengi. Mtu anamtafuta Mungu kwa sababu anajua nikimtafuta Mungu nitapata biashara nzuri, nitapata kazi nzuri, nitakuwa na marafiki wazuri, nitakuwa sijui na kitu fulani kizuri. Lakini sio kwamba mtu anamtafuta Mungu kwamba anataka kumjua, anamfahamu, anataka vile vitu vizuri. Hata Mungu akikupa dunia yote ukae peke yako ukatawala kila ulichokuwa nacho, hautakuja kuwa satisfied. Nataka nikwambie, hautakuja kuwa satisfied wala hautakuja kuridhika. Kwa hiyo kama mdada, make sure furaha yako haiambatani na kiambatana chochote isipokuwa Yesu Kristo. Ninakwambia hiki kitu by experience. The moment ambayo utasema kwamba okay, nampenda Yesu lakini mimi amri zake sitoshika, nitashika vitu vingine, hauwezi kuwa na furaha. Hauwezi kuwa na furaha kwa sababu hata kama ukasema ukimbilie uzinzi, utafanya uzinzi, lakini hautakuja kuwa satisfied. Yani ndio maana unaona kuna watu ambao wanazini tu, wanazini na kila mtu mwingine, kwa sababu yani ili uwe satisfied lazima uwe na Bwana. Unajua, yani ili uwe satisfied vile ambavyo unatakiwa uwe vile, ni lazima uwe na Kristo Yesu, au involved yeye kwenye maisha yako, chochote unachokifanya, hata iwe kazini, lazima awe yuko pale, unaelewa. Lakini haya yote yatatokea kwa kufanya nini? Nimesema kuwa na mahusiano mazuri na yeye, lakini pia kwa kushika amri zake yeye. Lakini kingine ni kwa kutembea na yeye, kama nilivyosema kwenye mahusiano pale, narudia hii point kwa mwisho, kwa kutembea na yeye. Yani wengi ni kwamba kama nilivyosema tunatembea na Mungu kwa sababu tunataka vitu fulani, lakini tembea naye kila wakati uone kama hautakuja kuwa na furaha. Yani kwa sababu anawaambia wanafunzi wake, amani yangu nawapa. Ukisoma kwenye Yohana 14 mstari wa 27 anasema amani yake anafanya nini? Anawapa. Kumbe amani yake ikikaa ndani yako wewe, hakuna kitu kingine kinachoweza kukufurahisha isipokuwa kuwa na yeye. Unaelewa? Ndio maana sasa mjue sana Mungu. Cha kwanza ukishamjua unapata nini? Unapata amani. Wengi hatuna amani, wengi hatuna furaha, hatuwezi kufurahi kwa sababu hatutaki kumjua Mungu. Tunataka kuyajua yale mema yatakayotujilia. Shida inaanzia hapo. Leo nitaka tu nikukumbushe hichi kitu kwa ufupi kwamba usije ukawekeza furaha yako kwa mtu. Labda boyfriend wangu ananipenda, hapa ngoja niweke furaha. Boyfriend wako ni binadamu. Ngoja niweke mume wangu ananipenda, aniweke furaha yangu kwa mume wako ni binadamu. Mchumba wangu amenichumbia anampenda, aniweke furaha yangu kwake ni binadamu. Au kazi nilionayo ni nzuri nalipa vizuri, ngoja niweke furaha hapa. Kazi inaisha. Ndio maana watu wana staff.
Simu nilopata ni nzuri na nipige picha vizuri, ngoja niweke furaha yangu hapa nitakapopiga picha nzuri. Simu zinabadilika, kila kitu kinabadilika. Wekeza furaha yako kwa Bwana, alafu uone Mungu vile atakavyokupigania na atakavyokutendea. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana, akutunza na kukuhifadhi. Amina.